Kila lengo ulilonalo maishani mwako lazima litapita wakati wa changamoto na kujaribiwa, ambao kutasababisha uanze kuona kama vile kitu ambacho unakiamini au ambacho unachotaka kukifanya hakitafanikiwa tena. Kila mtu unayemuona amefanikiwa sana katika maisha yake leo na pengine unataka kuwa kama yeye, lazima ukijaribu kuzungumza naye atakwambia kuna mambo ambayo amepitia na kuyashinda katika maisha yake kabla hajafika hapo alipo leo. Kwa maneno mengine, kama kweli unatamani kuwa kama mtu fulani, ni muhimu sana kutafuta kujua changamoto alizozipitia na kujua namna ya kuzitatua. Kwa lugha nyepesi ningesema, namna nzuri ya kufanikiwa kama wengine ni kuanza kutamani kujua changamoto walizozipitia na namna walivyozitatua. Pia unatakiwa kukumbuka, watu huwa hawapendi kuonyesha wamepitia katika changamoto gani, ila wanapenda kuonyesha mafanikio yao. Na kwa sababu hii, watu wengi wanajikuta hawajui changamoto ambazo wengine wamezipitia na kudhani wamefanikiwa bila kupitia changamoto zozote zile. Kuna majaribu matatu ambayo lazima yataijaribu ndoto yako, na kila ambaye leo unayemuona amefanikiwa lazima atakuwa amepitia katika hali hii na amefanikiwa kuzishinda. Kwanza ni jaribu la muda. Hii inamaanisha ndoto yako inaweza isifanikiwe kwa kasi na kwa haraka kama ambavyo ulivyokuwa unafikiri. Watu wengi wanapoanza kufanya kazi wazo fulani huwa wanakuwa wanatamani kufanikiwa kwa haraka sana, kwa sababu wamesikia watu wamefanya na kufanikiwa, kitu ambacho watu wengi waliofanikiwa na kufika katika hatua za juu huwa hawaweki wazi kirahisi ile miaka waliowekeza na nguvu walizotumia kwa muda mrefu. Changamoto ya muda inamaanisha uwe tayari kusubiri mpaka kile unachokihitaji kitokee. Kuna mambo katika maisha ni kama ujauzito. Bila kujali una haraka kiasi gani cha kupata mtoto, lazima uweze kusubiri miezi 9 kabla hujampata. Ili ufanikiwe, ni lazima uweze kufanya maamuzi thabiti bila kujali unachotaka kitachukua muda mrefu kiasi gani. Endelea kufuatilia na kufanya kwa bidii, kwa sababu ni jambo linalogusa moyo wako sana. Uwezo wako katika kufuatilia jambo ambalo unaamini sana katika maisha yako bila kukata tamaa, mbali ya kuchukua muda mrefu zaidi ya vile ulivyotarajia, ni sifa mojawapo muhimu sana ya watu waliofanikiwa. Usiwe mwepesi wa kukata tamaa pale ambapo jambo limechelewa tofauti na vile ulivyotarajia. Kumbuka katika maisha haya kuna mambo yatachukua muda mfupi na kuna mambo yatachukua muda mrefu hadi yawe yamekamilika. Pili ni jaribu la kuachwa peke yako. Huu ni ule wakati ambao ghafla utajikuta umeachwa peke yako. Watu wote uliokuwa unawahesabu kwamba ni watu wako wa karibu, hutawaona kabisa. Huu ni ule wakati ambao unampigia simu rafiki yako hapokei, unamtumia message WhatsApp inaonyesha kabisa amesoma lakini hajibu. Huu ni ule wakati ambao kuna watu uliwasaidia, hivyo ukategemea nao watakusaidia, lakini cha ajabu ni kwamba hawakusaidii kabisa. Ili ufike kilele cha mafanikio yako, lazima utambue kuna wakati kama huu utafika na uwe tayari kuukabili. Kuna mtu unakuta wakati fulani anakuwa na marafiki wengi sana, lakini ghafla mambo yakienda kombo, anabaki peke yake. Hiki ni kipindi ambacho mtu anajifungia ndani peke yake na anajiona ni mpweke na kuona kama watu hawamtaki kabisa. Ili ufike kwenye kilele cha ndoto zako, lazima ujue namna ya kuukabili wakati kama huu na kuushinda. Kama leo upo kwenye kipindi hiki, basi kumbuka ni sehemu muhimu tu ya kupitia kabla hujafanikiwa kwenye maisha yako. Tatu ni jaribu la kuishiwa nguvu za kuendelea. Kuna wakati unaweza ukajikuta ile hamasa uliyokuwa nayo mwanzoni ya kufuatilia ndoto yako imepotea. Unajikuta hupendi tena hata kuongelea kwa wengine kile kitu ambacho ulikuwa unakifanya. Kati ya siku unapoamini na kuanza kufuatilia ndoto yako hadi siku utakapofanikiwa, utakutana na kipindi ambacho nguvu zitakuwa zimekuishia na utakuwa utamani kabisa kuendelea mbele. Hapa nazungumzia kile kipindi ambacho ukiamka asubuhi, mawazo yanakujia na kukuambia bora uachane na hiki kitu. Huu ni ule wakati ambao kila mtu anakuambia usiendelee kupoteza muda, tafuta kitu kingine cha kufanya. Nguvu ya kuendelea mbele lazima ianze ndani mwako. Kuna wakati utakuwa haujisikii kabisa kusogea hata hatua moja, lakini kama kweli unataka kufanikiwa, lazima ujifunze kufanya, si kwa sababu unajisikia kufanya, bali ni kwa sababu unajua umuhimu wake. Bila kujali leo unapitia jaribu gani kati ya haya matatu, kitu kikubwa cha kukumbuka ni kuwa ili ufanikiwe ni lazima ushinde na kuvuka upande wa pili. Kumbuka, ndoto yako inawezekana.